Leo Jumamosi inahitimisha kilele cha wiki ya Mwananchi, likiwa ni tamasha la tano kwa klabu hiyo tangu lilipoasisiwa wiki hiyo mwaka 2019. Katika tamasha hilo ambalo safari hii limepangwa kufanyika Julai 22, tofauti na misimu iliyopita lilipofanyika Agosti, litawapa nafasi viongozi, wanachama, mashabiki sambamba na wapenzi wa soka hapa Afrika. Pia mashabiki wa Yanga kujumuika kwa pamoja ili kupata burudani na kushuhudia utambulisho wa kikosi kipya. Mbali na burudani tamu ya muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali waliopangwa kutumbuiza katika tamasha hilo lililoasisiwa na uongozi wa Dr. Mshindo Msola na Fredrick Mwakalebela. Pia huwa kuna pambano la soka la kirafiki la kimataifa na kuhitimisha kilele hicho. Safari hii Yanga imeialika Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini ili kujipima ubavu juu ya kikosi hicho, kama Bongopods tunavyokudadavulia wasifu wa Amakhosi, moja ya klabu kubwa ya South ikila sahani moja na Orlando Pirates, moja ya klabu kongwe nchini humo. Kuasisiwa wakati Yanga ikiwa na miaka 88 tangu ilipoanzishwa mwaka 1935, kwa wapinzani wao Kaizer Chiefs ni tofauti, kwani klabu hiyo ndiyo kwanza imetimiza miaka 53 tangu ilipoanzishwa Januari 7 ya mwaka 1970. Kaizer iliyoko Naturena huko kusini mwa Johannesburg hufahamika kwa jina la utani la Amakhosi ambalo limebeba maana ya Lords, Bwana, Chiefs lenye maana ya kiongozi au mtawala mkuu wa Kizulu. Tuingie kwenye mmiliki. Mmiliki wa timu hii ni Kaizer Motaung aliyewahi kuwa mchezaji na kwenye kiongozi wa chama cha soka Afrika Kusini, akiwa ndiye mwanzilishi na mwenyekiti na mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Motaung aliyezaliwa Afrika Kusini Oktoba 16 ya mwaka 1944 amewahi kuzichezea timu mbalimbali zikiwemo Orlando Pirates, Atlanta Chiefs na Denver Dynamos, huku akifahamika kwa jina la utani la Chincha Guluva. Kocha mkuu. Kocha mkuu wa kikosi hiki ni Molefi Ntseki aliyeteuliwa Juni 29 mwaka huu kuchukua nafasi ya Arthur Zwane aliyeshushwa cheo na kupewa cha ukocha msaidizi akishirikiana na Dillon Sheppard. Ntseki aliyewahi kuifundisha timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana kuanzia mwaka 2019 hadi 2021 kabla ya kupewa kocha mkuu aliyehudumu kama mkurugenzi wa ufundi na maendeleo la soka ya vijana. Kabla ya Ntseki kula shavu, mabosi wa klabu hiyo walikuwa wakimnyemelea Nabi aliyeachana na Yanga baada ya kumaliza mkataba, lakini mazungumzo yao yalishindwa kupata mwafaka na Amakhosi kumbeba kocha huyo, huku Nabi akiibuka AS FAR Rabat ya Morocco. Mataji 12 wakati Yanga ikijivunia mataji 29 ya ligi kuu bara nchini. Kwa wapinzani wao Kaizer Chiefs ni tofauti, kwani katika ligi kuu ya Afrika Kusini Premier Soccer League imetoa mara 13 tu. Ligi ya Afrika Kusini ilianza rasmi mwaka 1971 ikifahamika National Professional Soccer League NPSL hadi mwaka 1984 ambapo Kaizer ilitoa mataji matano kuanzia ya mwaka 1974, 1977, 1979, 1981 na 1984. Mnamo mwaka 1985 ilibadilishwa tena jina na kuitwa National Soccer League NSL hadi 1995 ambapo katika kipindi hicho miamba hiyo ilitoa jumla ya makombe matatu tu kuanzia mwaka 1989, 1991 na 1992. Mwaka 1999 ikabadilishwa tena jina na kuitwa Premier Soccer League PSL, linaondolewa kutumika hadi sasa. Kaizer imetoa mataji manne tu kuanzia msimu wa mwaka 2003 hadi 2004, lakini ni klabu yenye makombe mengi nje ya ligi kuu ikiwa na jumla ya makombe 41 yakiwemo 13 ya kombe la taifa, ikishikilia rekodi kama ilivyo kwa kombe la ligi la Telkom Knockout, huku ikibeba MTN 8 Top 8 Tournament mara 15 ikiwa pia ni rekodi katika michuano hiyo. Wakati kwenye michuano ya kimataifa imebeba kombe la washindi Afrika mwaka 2001. Imefika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika 2022, 2020, 2021 na kupoteza mbele ya RS Berkane ya Morocco, na mwaka 2002 ilicheza CAF Super Cup na kupoteza pia. Mwaka 2001 ilishinda tuzo ya klabu bora Afrika ya mwaka. Nafasi ya tano katika ligi ya kwao msimu uliopita, Kaizer ilimaliza ikiwa na nafasi ya tano baada ya kujikusanyia jumla ya point 41 kufuatia kucheza michezo 30 ambapo ilishinda 13, sare mitano na kupoteza 12. Fainali ya simanzi Kaizer Chiefs ilitoa kombe la washindi 2001 kabla ya michuano hiyo haijaunganishwa na kombe la CAF mwaka 2004 kuwa kombe la shirikisho baada ya kuifunga Inter de Luanda ya Angola jumla ya mabao 2-1. Licha ya furaha kukithiri kutokana na ubingwa huo, mwishowe ilileta majonzi baada ya mashabiki wa soka 43 Afrika Kusini kupoteza maisha katika mchezo huo uliopigwa uwanja wa Ellis Park. Tuingie kwenye mastaa wao. Kaizer imesheheni mastaa wengi wakali, ila miongoni mwa jina kubwa ambalo mashabiki wengi wa soka wanapenda kuliona wakati wa mchezo baina ya miamba hii ni la mshambuliaji Rangachivaviro. Nyota huyo aliyejiunga na Kaizer Chiefs akitokea Marumo Gallants alishuka daraja, ilionyesha kiwango kizuri msimu uliopita hasa mashindano ya kombe la shirikisho Afrika, hivyo kuzivutia timu nyingi. Chivaviro aliwindwa sana na Yanga iliyomhitaji kwa ajili ya msimu ujao kutokana na kiwango bora alichokionyesha alipofunga mabao 6 ya CAF nyuma ya Fiston Mayele aliyeibuka kidedea na 7. Timu hii imewahi kutumikiwa na mastaa waliotamba katika soka la Afrika na nje ya mipaka ya bara hilo akiwemo manahodha Neil Tovey na Lucas Radebe, Kerr Bairey, John Shu, Mona Mashoes, Sean Bartek, Steven Komphela, Siyabonga na Dr. Kumalo. Amakhosi wataitibulia Yanga sherehe ama watageuzwa asusa wa pati la wiki la Mwananchi? Subiri tuone baada ya dakika 90 za pambano hilo litakalopigwa kwa Mkapa kuanzia saa 1 usiku. Hii ni Bongopods.